Kwa Bwana Yesu tusingepata ukombozi, tusingekuwa na jina la kujivunia. Na wewe ambaye umepewa jina jipya kwa ajili ya Yesu, hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele, kwa sababu Yesu amekuinulia jina jema. Jina ulionalo sio mtu amekupa, ni Yesu alikuchagulia, kwa sababu yeye ndiye mwenye jina zuri zaidi, na wewe akakupendelea akakupa jina kama la kwake. Kwa hiyo una uwezo wa kumpigia makofi na vigelegele.
Kifo cha Bwana Yesu ni ukurasa mpya kwetu. Kifo cha Bwana Yesu ni ukurasa mpya kwetu. Yaani huyo mwanaume baada ya kuuawa kuna ukurasa ulifunguliwa kwako. Naongea na wewe. Yaani kuna mtu nasema naye hapa na nafundisha. Yaani baada ya Yesu kupigwa mpaka akafa, sisi tulipewa ukurasa mweupe, tukaambiwa mnaanzia hapa. Kwa hiyo sisi kufa na kufufuka kwa Yesu ni fursa kwetu, ni ushindi kwetu, ni kuinuliwa kwetu. Haleluya. Si utata useme amina. Ambia jirani umemwelewa mtumishi. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 23 mpaka 27.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari ni ule wa 22 mpaka 27.
23 hadi 27.
Kwa kuwa Bwana atapita
Kwa sababu Bwana Yesu atapita,
ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili,
atapiga wa Misri. Lakini akiiona damu katika kizingiti cha juu na katika miimo miwili ya mlango,
Bwana atapita juu ya mlango,
Bwana Yesu atapita juu ya mlango,
wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu
wala hataacha malaika wa uharibifu wapingie nyumbani mwenu, awapige ninyi.
kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili
Halafu hili jambo wekeni kumbukumbu
kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele.
kuwa
Ni amri kwako
kwamba hii sio ombi, ni amri kwenu na kwa watoto wako milele.
na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikia hiyo nchi
Mtakapoingia nchi ya ahadi Bwana Yesu aliyowapa kama alivyoahidi,
Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu.
ndipo mtakapofanya haya.
Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza,
Kisha itakuwa hivi, katokea watoto wetu wanaouliza, kwa nini mnasherehekea sikukuu ya Pasaka?
ni nini maana yake utumishi huu kwenu?
Ni nini maana ya utumishi huu mnaofanya kwenu?
Ndipo mtawaambia, ni dhabihu ya sadaka ya Bwana, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana,
Waambieni hivi, ni dhabihu tunamtolea Bwana Yesu kwa ajili ya Pasaka,
kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri,
kwa sababu alipita juu ya nyumba za Waisraeli huko Misri,
hapo alipowapiga wa Misri,
lakini akawapiga wa Misri, akatuokoa sisi na nyumba yetu.
akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia.
Hao watu wakainama vichwa na kusujudia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona nitengeneze jambo. Pasaka ya kwanza Yesu alianzia hapa kwenye Agano la Kale. Baada ya Waisraeli kukaa Misri, akataka kuwatoa. Nielewe. Neno Pasaka ni neno la Kiingereza pass over. Neno Pasaka ni neno la Kiingereza pass over. Yaani hiyo kitu ipite juu ya, isiingie ndani. Yaani angalia, kama inaingia hapa ingie ndani, ipite juu. Waswahili wakaja na Pasaka. Lakini ni neno la wapi? Kiingereza pass over. Yaani kama ni mlango hapa, badala iingie ndani, ina pass over. Ikitakiwa ingia hapa, ina pass over kule kule juu, inaenda kuangukia kwenye shamba la bibi. Umenielewa? Kwa hiyo Bwana Yesu akaagiza, akamwambia, ninawatoa Israeli huku Misri. Kama ninawatoa, nisikilizeni. Kwa sababu Farao amekataa kuwaachia, ninafanya vurugu. Ambia jirani vurugu. Vurugu ninayofanya, natuma malaika wa uharibifu wa kuua. Taua mzaliwa wa kwanza, ataliwa mnyama wa kwanza, awe ng'ombe, awe kuku, awe kondoo. Nataka nitengeneze mambo fulani hapa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nyie chukueni mnyama, nisikilize. Alafu kateni shingo.
Pakeni juu ya miimo ya milango ninyi Waisraeli, ili malaika anayeua akija asiingie ndani, apite juu, a pass over. Umenielewa? Akaanguke kwenye nyumba za Wamisri. Na leo malaika wa uharibifu ataruka juu ya nyumba yako, ataingia nyumba za adui, maana ni Bwana ameamuru. Bwana ameamuru. Uharibifu hautaingia kwako. Yesu ataamuru upite juu uanguke kwa maadui. Yesu ataamuru upite juu uanguke kwa maadui. Haleluya, haleluya, haleluya. Umeelewa vile Yesu anaweza kutetea? Kwa hiyo akaanza jinsi ya kutetea watoto wake. Kwa malaika akiona alama ya damu, hiyo damu ya Yesu iliyokuosha, akiiona anapita juu, anaanguka kwa maadui, anapita juu, anaanguka kwa maadui. Haleluya, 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 haleluya. Kuna mtu amepata kitu na akawaambia, waambieni watoto wenu, wekeni hili jambo kumbukumbu. Ambia mwenzako kumbukumbu, kwamba wakiwauliza waambie jinsi Bwana alivyotupigania akatutoa Misri. Alipotoka hapo Bwana Yesu ndipo akaona na mimi na wewe, hasinunue tu Waisraeli kutoka Misri, haja ajitoe yeye, alafu atupate sisi. Akaingia msalabani, akamwaga damu yake, alafu akatupata mimi na wewe. Kwa hiyo adui akija, ana pass over, ana pass over, ana pass over, ana pass over. Haleluya, haleluya. Yes. Wako wapi watu wanaelewa kitu Yesu anasema? Hakuna mtu utaguswa tena. Yuko mwanaume ametoa hiyo damu. Hiyo damu inakaa juu ya vichwa vya watu, kwa hiyo ana pass over, ana pass over, ana pass over. Haleluya. Hapo ndio mwanzo wa Pasaka. Kwa hiyo Pasaka ilikuja kukomboa watu kutoka utumwani. Hakuna mtu atabaki kwenye utumwa wa Misri. Hakuna mtu atabaki kwenye utumwa wa Misri. Haleluya, haleluya. Haijalishi una jina au huna. Haijalishi una connection au hauna. Haijalishi una refa au huna. Mwanaume akajitoa yeye ili wewe uweze kupona. Haleluya. Hakuna mtu utabaki boya hapa. Ambia jirani, mimi sitabaki boya. Hey, kama hajasema shauri yake, ataka kuwa boya basi poa. Haleluya. Hapo ndio ikaanza. Kwa hiyo ilianzia hapa. Ndio maana unaona ile damu walitoa ya mafahali na ng'ombe ikapakwa kwenye miimo, ikapakwa, ilikuwa inapakwa hapa. Sijui kama unaweza ilikuwa inapakwa hapa, hapa juu, alafu na hapo juu. Kwa hiyo malaika akija hawezi kuingia hapa, anapita juu ya hapa. Waswahili wakaja na Pasaka badala ya Passover. Kwa hiyo hakuna adui yoyote atakayeweza kuingia kwenye malango yako, maana iko damu imeshawekwa pale msalabani. Lazima apite juu, anguke kwenye nyumba za Wamisri. Kila adui aliyekuja hakuingia kwa Waisraeli, lakini kwa Wamisri kulikuwa na kilio. Kila maadui, hii Pasaka, maadui zako watalia, watalia na kusaga meno, watalia kama Sisera, watalia kama wazazi wa Sisera. Haleluya, haleluya. Uliza jirani, namuelewa mtumishi. Mweleze mbona unakaa kama huko umeachwa na basi sasa. Nataka watu watakaochangamka. Mwanaume ametoa uhai wake. Ametoa uhai akapigwa msalabani. Maana yake tu anasema watoto wagusi na wakiingia kifua. Na wakiingia kifua, lakini maadui watakipata cha moto. Maadui watakipata cha moto. Haleluya, haleluya. Huyo ndiye mwanaume Yesu. Kitabu cha Mathayo mlango wa 28. Sasa nimemaliza pale nikakuonyesha vile adui yako. Hakuna adui ataingia nyumbani kwako. Hawezi kuingia hata kama ni huyo jogoo. Hawezi kuingia hata kama ni paka. Hawezi kuingia hata kama ni shetani mwenyewe. Lazima pass over. Lazima aanguke ng'ambo ya pili akutane na maadui. Na leo naombea watu, lazima maadui wapite juu, uharibifu uanguke kwa maadui. Lazima niombee watu, maadui wataona, maana wakija kwako wataanguka kwa makwao, wataanguka kwa adui zako. Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajanielewa hapa. Leo naomba passing over. Leo naomba maombi ya pass over. Yaani adui akija lazima apite aangukie kwa jirani, aangukie kwa adui. Lazima uharibifu. Ule uharibifu umetumwa. Leo ninaomba ukija kwako unapita unaanguka kwa adui yako. Unakuja unaanguka kwa adui yako. Kuna watu hawajaelewa. Wale mmeelewa, pigia Yesu makofi na vigelegele.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Yes.
Hata Sabato ilipokwisha,
Sabato ikaisha,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
kapambazuka siku ya kwanza ya juma,
Mariamu na Magdalena na Mariamu yule wa pili
wakatoka hao wamama waliotajwa,
walikwenda kulitazama kaburi.
kaenda kwenye kaburi,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
wakakuta kwanza kuna tetemeko la nchi.
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
Kumbe malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
kaviringisha lile jiwe. Na hapa kuna watu mliokandamizwa, Yesu ataviringisha mawe, ataviringisha, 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 hayatakuwa kwenye maisha yako. Nasema watu wote waliokandamizwa, nasema na watu wote waliokandamizwa, Yesu ataviringisha, Yesu ataviringisha. Haleluya, haleluya. Natuma malaika, natuma malaika aje aviringishe kila kilichokufunga, aje aviringishe katika jina la Yesu. Haleluya. Tende mtumishi.
Na sura yake ilikuwa kama umeme,
Kumbe alikuja na sura ya umeme. Bwana Yesu ataagiza malaika mwenye sura ya umeme atasimama kwenye malango yako, hakuna atakayeingia, maana umeme ni moto na Yesu ni moto. Yes.
na mavazi yake meupe kama theluji.
Yes, mavazi meupe kama theluji, amani inatawala. Amani ya Kristo itawale kwenye maisha yenu. Amani ya Kristo.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Sante. Wakafa.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake.
Na mimi nasema wale wote ambao wamesimamia maisha yako yakandamizwe watakuwa kama wafu. Hakuna atakayeweza kusimama. Watakuwa kama wafu, watakuwa kama wafu, watakuwa kama wafu. Kila aliyesimamia maisha yako atakuwa mfu katika jina la Yesu. Yes! Hakuna atakayesimama mbele yako tena. Atapigwa na shoti ya umeme wa mbinguni. Atakuwa mfu katika jina la Yesu. Hakuna atakayezuia. Hakuna atakayezuia tena. Waliozuia wajiandae kuwa wafu. Waliozuia maisha yako wajiandae kuwa wafu. Waliosimama mbele ya Yesu wajiandae. Haleluya, haleluya. Kila ambaye kuna mlinzi mbele ya maisha yake, nataka nikwambie waandae mazishi ya huyo aliyesimamia maisha yako. Waandae mazishi yake, maana Yesu atageuza. Haleluya, haleluya. Watu wote wenye amani tuendelee hivyo hivyo. Haleluya, tuendelee hivyo hivyo. Hakuna mahali pekee pa kufurahi ni huku kwa Yesu. Mahali pekee pa kufurahi ni hapa kwa Yesu. Hapa ndio pa kufurahi. Haleluya, haleluya. Karibu.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Akamwambia hao mama, msiogope kwa. Amina.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayupo hapa. Unabii umetimia.
Njoni mtazame mahali alipolazwa.
Unabii utatimia. Mambo yote yaliyokufa ya watu yatafufuka. Nasema kinabii, kama kuna mtu mambo yamekufa, yatafufuka, yatafufuka. Maana maneno ya kinabii yanatimia, yatafufuka. Hakuna litakalobaki, haijalishi ni lipi, yatafufuka. Unabii ukatimia, unabii ukatimia. Kaburi likakutwa halina kitu, wakafikiri utaisha. Yesu akatangaza ukurasa mpya. Kifo cha Yesu ni ukurasa mpya kwako. Haleluya! Unabii ukatimia kama alivyosema. Wakaenda wakashuhudia. Watu watashuhudia waliofikiri yamekufa kwako, wataikuta yanaishi, wataikuta yanaishi, wataikuta yanaishi. Yes, yes. Maana ninanena kinabii, ninanena kwa niaba ya Yesu, ninanena kwa niaba ya Bwana Yesu kwamba yataishi tena, yataishi, yataishi tena. Haleluya! Yes. Kama kuna watu walifikiri kwamba ndio imeishia hapo, unabii uko nyuma yako. Unabii utatimia, watakuta yanaishi, watakuta yanaishi, watakuta yanaishi. Haleluya! Nasema eti una nyumba, una nyumba, una unabii, lazima itakuja. Una gari, una unabii, lazima itakuja.
Una huduma, una unabii itakuja. Una mume, una unabii itakuja. Una mke, una unabii utakuja. Yesu atafanya, maana Yesu ni mkuu wa manabii. Haleluya! Wacha niwaulize, rais akisema tuletewe msaada, si tutaletewa? Nabii mkuu Yesu akisema unabii utatimia, utatimia katika jina la Yesu. Haya, angalia kila kitu. Kifo cha Bwana Yesu ni ukurasa mpya kwako. Pea mkono jirani yako. Ni ukurasa mpya kwako, ni ukurasa mpya kwako, ni ukurasa mpya. Haya, piga mwambie, pokea ukurasa mpya katika jina la Yesu. Pokea ukurasa mpya katika jina la Yesu. Pokea ukurasa mpya katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Apokee. Mimi nimetoa unabii, huo ni unabii, pokea. Huo ni unabii, pokea, pokea, pokea. Pokea unabii, pokea unabii huo. Pokea, yatafufuka, yatafufuka. Pokea, yatainuliwa. Gonga, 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 gonga. Gonga, gonga, gonga. Gonga, gonga, njoo, gonga, gonga, gonga. Gonga, gonga. Ukurasa mpya, ukurasa mpya. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Ukurasa mpya katika jina la Yesu. Ukurasa mpya katika jina la Yesu. Mpya katika jina la Yesu. Ukurasa mpya katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Unabii huo unatimia Bwana. Unabii unatimia Bwana. Na nasema huo ni ukurasa mpya, maana Yesu hakubaki kaburini. Yesu alifufuka. Yatafufuka yale yaliyokuwa yamekufa. Natangaza katika jina la Yesu, wale ambao mmepambana muda mrefu, Yesu anaenda. Haleluya. Yes. Yes. Nimetangaza kinabii kwa sababu Yesu hakubaki kaburini, na haya ya kwako hayatabaki kaburini. Yes. Saidia kuambia jirani, hakuna RIP Bwana Yesu. Hakuna RIP Bwana Yesu. Yuko Bwana wa mabwana, yuko mfalme wa wafalme, yuko jemedari wa vita, yuko mbabe wa wabambe. Haleluya. Natangaza kwa vijana wote, natangaza kwa vijana wote, Yesu akafufua mambo yao yote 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 yote.
Ndiyo.
Kila ndoto ya kijana, kila ndoto ya kila kijana, kila kijana uliyekuwa umeona yamekufa, nimetangaza kwa niaba ya Bwana Yesu, mambo yenu yakainuliwa. Ah, haleluya.
Amen.
Natangaza kwa wazazi wote wa kike na wa kiume, Yesu akafufue kila kilichofungwa miaka kikafufuliwe. Haleluya. Yes. Na ule jasiri, maana Yesu hakubaki kaburini. Angebaki kaburini ningenyamaza. Watoto wote natangaza ndani na nje ya nchi, nyie Yesu atawapeleka, mtakuwa vichwa, hamtakuwa mkia, mtainuliwa juu, mtapakwa mafuta yote. Na mimi natangaza hapo tuwe na watu wenye makampuni makubwa ya utalii, ya kilimo, ya mahoteli, ya mashule, ya taasisi kama hizi, mahospitali. Yesu achilia, achilia, achilia. Yes. Yes.
Amen.
Kifo cha Bwana Yesu ni ukurasa mpya. Nimetangaza ukurasa mpya. Kwa nini? Nabii mkuu Bwana Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka ameniambia nitangaze, na mimi ninatangaza, na hakuna mtu atakayezuia.
Ndiyo. Amen.
Kwa nini? Tunaishi kwa ubabe wa Yesu. Sema naishi kwa ubabe wa Yesu. Sema naishi kwa ubabe wa Yesu. Haleluya. Endelea kidogo mtumishi, endelea kidogo.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake.
Ambia watu, sikiliza. Ukiambia watu sikiliza, hii hautaambia watu, watu wataona yale yametokea, watu watajua yuko Yesu uliyemkimbilia.
Amen.
Yes, endelea.
Amefufuka katika wafu.
Yes, mambo yako yatafufuka.
Tazama awatangulia kwenda Galilaya.
Yes, sikiliza,
Ndipo mtakako muona.
ndipo mtakapomuona.
Haya nimekwisha waambia.
Hayo mmeshawaambiwa. Ishia hapo, ishia kwanza hapo.
Amen.
Mstari wa ngapi hapo?
Wanane.
Sikiliza, ishia kwanza, simama hivyo hivyo. Sikiliza nikwambie, kuna mahali watu walikuacha. Kuna mahali watu walikuacha. Wanasema tunamjua yule ana pea moja ya nguo.
Tunamjua vizuri yule msichana mpaka siku hizi anatembea hivi ili tuone ana hela. Namjua vizuri yule baba hana nyumba. Sikiliza, pale walipokuacha kule Misri watakukuta Galilaya. Watakukuta Galilaya, watakukuta Galilaya. Hawatakukuta pale wamekuacha. Yesu akatoa watu mahali amewaacha, akawapeleka Galilaya. Atakupeleka Galilaya. Watu hakuna mwisho. Hakuna mtu utabaki na ile hatua. Hujaelewa? Ambia jirani elewa. Ambia jirani elewa. Hakuna mtu utabaki hapo uliko. Lazima uende Galilaya alikoagiza Yesu, maana amekwisha kusema. Kifo cha Bwana Yesu ni ukurasa mpya. Akawaambia, waambieni watanikuta Galilaya. Maneno ya Yesu ni amina na kweli.
Amen. Amen.
Mengine yote yanabatilika isipokuwa ya mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Haleluya. Hatuangalii tuna hali gani, tunaangalia Yesu amesema nini. Tunaangalia Yesu amesema. Haleluya. Yeah. Hatuangalii tuna hali gani. Hatuangalii watu wanasema nini. Hatuangalii mimi nimeishije leo. Hatuangalii nimekujaje hapa. Tunaangalia Yesu amesema nini saa hii na wewe. Yesu kile anasema hicho ndio kitakuwa. Kuna mtu hajaelewa. Kuna mtu hajaelewa. Hatuishi kwa mkate tu, tunaishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana Yesu. Niko hapa kutangaza kinabii. Ninaendesha semina kinabii. Maana Yesu alisema atakufa na kufufuka.
Amen.
Na mimi natangaza hivyo hivyo kinabii. Hakuna mtu atabaki hapo Misri. Watu wote lazima waende Galilaya. Haleluya, haleluya. Tuko hapa. Yesu ametukusanya. Anataka tusikie. Wale waliokuwa wamezoea kukuona kule ng'ambo ya mto, waambie waje waone unavyostawi Galilaya.
Ndiyo.
Waje waone unavyostawi Galilaya. Haleluya. Mambo yamebadilika.
Ndiyo.
Mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Taka kusema yangu useme ya sasa. Mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Yesu hayuko kaburini. Aseme ya sasa. Hey! Mambo yameshabadilika. Wakati wa Misri wanasema yuko kaburini. Wakati wa Wayahudi wanasema yuko kaburini. Watu wa Israeli tayari wako nchi ya ahadi. Pokea nchi ya ahadi katika jina la Yesu. Pokea nchi ya ahadi katika jina la Yesu. Haleluya. Ahadi za Bwana ni amina na kweli. Yes. Maliza mtumishi. Maliza mtumishi, tuingie kwenye maombi. Naona nikitamka maneno ya kinabii yakitimia kuliko wakati mwingine wowote. Naona hivyo. Yes. Waliosimama kama walinzi kwenye maisha yako wanasimama mpaka wanasukuma tumbo. Saa imefika, Yesu anatoboa toboa, wanakuwa maiti, wanakuwa maiti. Haleluya! Hata kama ni laana, hata kama ni wachawi na waganga, yuko mwanaume akisema anaitwa Yesu, akisema imesema. Haleluya!
Amen.
Waingereza, sikia neno la Kiingereza linasema, it is not over until Jesus Christ says it is over. Hakuna kushindwa mpaka Yesu aseme hapa ndio mwisho. Yesu hajasema ni mwisho. Yesu tunaendelea, tunaendelea. Hey, hakuna kushindwa, hakuna mwisho, hakuna mwisho mpaka Yesu aseme hapa ndio mwisho.
Ndiyo. Ndiyo.
Mpaka Yesu amesema. Wengine wote waliosema ni wanyang'anyi, ni majambazi. Hey! It is not over until Christ Jesus says it's over. Hakuna mwisho. Yaani hakuna mahali tunashindwa. Hakuna mahali tunashindwa. Hakuna mahali tunaishia. Hakuna mahali tunaishia mpaka pale Yesu atakaposema ndio hapa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Katika mwaka yatatendeka mambo makubwa, ni huu.
Ndiyo.
Ni huu katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Yes. Maliza mtumishi. Maliza.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Wakaondoka upesi kutoka kaburini
Wakatoka makaburini, maana makaburi hayaozi tena. Watabaki waliofikiri utakaa makaburini. Wewe sio wa makaburini tena.
kwa hofu na furaha nyingi.
Ninasema wewe sio wa makaburini tena. Natangaza mwisho wa makaburi ya vitu vilivyokufa kwako. Natangaza mwisho wa kila kilichokufa kwako. Yes.
Amen.
Natangaza.
Kwa hofu na furaha nyingi wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Yes.
Na tazama, Yesu akakutana nao.
Ah! Wanatoa habari na Yesu akaja. Yesu akaja.
Amen.
Yesu anakuja, atakutana na wewe live live. Atakutana na wewe live live.
Amen. Akisema, salamu.
Akawaambia salamu.
Wakakaribia wakamshika.
Saidia kuambia jirani salamu ya Bwana Yesu. Mpe salamu za Bwana Yesu. Mpe salamu za Bwana Yesu. Mpe na jirani yake. Mpe, shikaneni hata mikono mitatu kwa mshikana mara moja. Apea salamu za Yesu. Pea salamu za Yesu. Haleluya, haleluya. Pokea salamu za Yesu katika jina la Yesu. Pokea salamu za Yesu. Yes, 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 yes. Haleluya. Hizo ni salamu mpya za Bwana Yesu. Kwamba kifo cha Bwana Yesu ni ukurasa mpya. Kifo cha Bwana Yesu ni ukurasa mpya kwako. Yes. Tuendelee.
Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia.
Oh. Wakakaribia wakamshika Bwana Yesu miguu, wakakaribia.
Wakamshika miguu wakamsujudia.
Na mimi ninakushika miguu Bwana Yesu, maana umestahili. Na wewe tutamshika miguu Bwana Yesu, tutamsujudu maana amestahili. Yesu amestahili kusujudiwa, mwanaume wa wanaume. Tunakaribia, tunakushika miguu maana maneno ya kinabii yanatimia. Tutakuona mfalme wa mbinguni, tutakuona Jehova tai, tutakuona kuliko wakati mwingine wowote, maana tutakushika miguu, hatutakuwa tena pale Misri, tutaenda mpaka Galilaya, maana Yesu maneno ya kinabii yatatimia. Riakapa shondoko yekema saikabo, mifupa itauishwa, ngozi zitauishwa, damu itauishwa, nyama zitauishwa, watu watainuliwa. Miguu mlioshika ya Yesu, Yesu atatembea na nyie, akivuta miguu yako amevuta hatua zako, mtajikuta Galilaya, tena Galilaya ya Uyahudi. Hakuna mtu atabaki mahali kama nguzo ya chumvi. Haleluya. Riekema seka makaya ita Maria koko Moshe, maana tumemsujudu mfalme wa falme anayestahili kusujudiwa. Na mimi naweka paji langu la uso mpaka ardhi, kwamba Yesu unastahili, kwamba Yesu wa Nazareti tumekusujudu, tumekushika miguu. Watu wanaponyanyuka, unapomnyanyuka taratibu, Yesu afufue kila kitu. Hakuna mtu atatoka kama alivyotoka. Maana ninafundisha maneno ya kinabii, ninayafundisha kinabii, nayafundisha kwa mafunuo. Bwana Yesu, ninakushukuru. Hawa ndio wamekushika miguu, wakamshika miguu, hawakubaki tena Uyahudi, wakaingia Galilaya. Hiyo mikono, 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 hiyo mikono mlioshikilia watu wasibarikiwe. Hiyo mikono imeandikwa toa, imeandikwa alama ya kutoa ili watu wasiongezeke. Mateso, uchumi, uchumi uliokandamizwa, hapo makaburi ya uchumi, hapo makaburi ya uchumi, makaburi yaliyozika baraka za watu, hayo makaburi, hayo makaburi, hayo makaburi yakaleta ufilisi, yakaleta chuma. Naachilia, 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 moto, moto, moto! Kila aliyekanyaga maji ya maiti, kila aliyekanyaga maji ya maiti, kila aliyebia malapa, kila aliyebia viatu, kila aliyebia soksi, kila miguu ya Esau. Esau alishikwa kisigino. Watu mlioshikwa Esau, roho ya Esau, roho ya Esau kushikwa na Yakobo. Watu mlioshikwa miguu na Yakobo, watu walioshikwa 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 kwa ila maana yake, watu walioshikwa na watu wao wa karibu, watu wa karibu wakakushika hatua za maendeleo, watu wa karibu wakaenda kwa waganga, watu wa karibu wakachota udongo. Rekesekepeka, hata kama ni laana. Nafungua, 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 nafungua nakete, nafungua, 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 tembea, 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 mlete kwako, tembea, fungua, fungua, nafungua, nafungua, weka hapa, nafungua, weka hapa, nikwambie, nafungua, nafungua, ache miguu, nafungua, Nafungua moto, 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 weka chini. Moto, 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 moto. Ulioshikiliwa roho za madeni wasikia ya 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 kama ay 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 aya anawatoa, anawatoa kila kilichokufa. Yesu anatangaza watakatifu mtaonekana mji mwingine. Nyanyuka taratibu, vitanyanyuka kung'utia mavumbi hapo, vitanyanyuka kila kitu kama unavyosimama. Kila kilichokufa kung'utia hapo, hizo sanda, hizo leso, hayo manene kung'utia hapo, kila kilichokufa Yesu atakiinua kama ulivyoinuka, kama ulivyoinuka tu hivyo. Yesu wa Nazareti anainua rikapa.